Kwingineko, mgomo wa madereva wa matrela ya masafa marefu uliokuwa ukiendelea katika eneo la Malaba kwa siku mbili zilizopita na kusababisha msongamano mkubwa wa magari katika barabara kuu ya Eldoret kuelekea Busia. Serikali ya kaunti ya Busia na vitengo vya usalama vimefanya mkutano na viongozi wa madereva hao na kuahidi kutekeleza matakwa ya madereva hao. Katibu wa kaunti ya Oscar Juma alisema kwamba serikali ya kaunti ya Busia awali ilifanya mkutano na viongozi wa madereva hao na kuafikiana walipe shilingi 400 kwa kila trela linalopitia katika manispaa ya mji wa Malaba, huku akifutilia mbali madai kwamba malipo hayo ni ya ada za kupakia trela, huku akiahidi kwamba kaunti ya Busia itashughulikia matakwa yote mengine ambayo yamesalia.
Trailer park fees, and the entry fees is part of our Finance Act 2023. And before we started implementing it yesterday, we addressed some of the concerns that had been raised by our stakeholders in the trucking business, who had asked us to put in place some services. This particular enforcement action by collection of the entry fees will continue, and they have agreed with us that they are going to comply.
We are going to make sure that there is adequate security. Teso North, we have never had a problem with security, and we are happy to mention that we have agreed on how we are going to do it to make sure that collection is done in a way which will not breach security of this area.
Each and every driver, wherever he is, is aware of what is happening at Malaba. So they have said that unanimously decided that we are going to make payment of the entry fee, not here at the Amagoro, but at the entry point, which will be at Koteko.